Mbona nahisi kama nampenda Magade, lakini kutamka nashindwa. Nitaanzaje? Ila ngoja tu nimwambie. Kaka Magadeni,
Naam.
njoo.
Okay, nakuja.
Lakini naanza vipi kumweleza? Hatokasirika.
Dada Nadia, vipi?
Ah, safi. Kaka, nimesahau, nitakwambia siku nyingine.
Okay, sawa. Nipo nje kidogo.
Okay, sawa. Hivi mimi Nadia nimefeli wapi kumwambia? Nenda tu kumwambia mtu kitu nashindwa. Ah, basi basi.
Mama!
Pilot, kuna nini? We pilot, mbona unapiga kelele? Alafu mbona hujavaa?
Wewe mama, acha tu. Nimeona kitu bafuni.
Ngoja nimuite nimwambie, siwezi nikafeli. Magadeni.
Naam. Nini tena? Nakuja.
Sasa simwogopi, nitamweleza tu.
Dada Nadia, nahisi umekumbuka.
Be,
Umeona kitu gani?
Ni kitu cha kutisha.
Umeshaanza kuvuta bangi. Tangu lini ukaona kitu bafuni?
Mama, mimi sivuti bangi mama. Nimeona kitu bafuni.
Twende tukaone.
Ah, mama tangulia.
nimekumbuka ila nimesahau.
Umesahau tena? Muda mwingine ukikumbuka andika. Sawa?
Sawa kaka.
Okay.
Okay. Hivi mimi na matatizo gani? Nimeshindwa tena. Ah, sikubali. Najaribu tena.
We pilot, mbona sijaona kitu chochote?
Mama, nilikiona.
Chukua nguo vaa.
Nadia.
Nimeshindwa kujizuia, maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu. Naomba nikukabidhi moyo wangu.
Nadia, mimi nakuchukulia kama dada yangu.
Mimi sio dada yako, nakupenda.
Nadia! Mtoto gani?
Kaka, unawaza nini? Mbona kama uko sawa
Dada, mimi niko sawa.
kabisa?
Niko sawa.
Kaka, mimi nina jambo
Jambo gani?
nikukueleza, hautochukia?
Sitochukia, nieleze.
Okay, sawa. Najua ni mengi umenifanyia, siwezi kuelezea, ni makubwa. Naomba nikukabidhi moyo wangu.
Japokuwa ni mjamzito. Nikuite mume nawe unite mke.
Nadia, itawezekanaje wakati mimi nakuheshimu kama dada yangu?
Usiseme hivyo. Hata hivyo mimi sio dada yako. Naomba unikubalie, nikutumikie. Sina cha kukulipa kingine.
Sawa, kama umeamua hivyo, kuna tatizo. Nadia.
Be?
Sogea. Sasa Nadia, anza kujiandaa taratibu.
Be?
Kesho kutwa nitakupeleka kwa mama.
Kweli?
Ni kweli, tangu lini nikakudanganya?
Na shambani utanipeleka lini?
Unataka nikupeleke lini?
Hata kesho.
Okay, sawa.
Haya.
Sasa Nadia, acha nijiandae niende shambani.
Haya, sawa.
Okay.
Kazi njema.
Asante.
Haya.
Mama, mbona nyumba yetu imekuwa na mauzauza?
Pilot mwanangu, unachosema si kweli. Inawezekana unaumwa.
Mama, sio kwamba naumwa. Kwa nini ninapokuambia uniamini? Ila ipo siku utaamini. Usiku wa leo sijalala.
Nitaamini ujinga kama huu? Hebu nenda kaendelee na kazi.
Ipo siku utaamini.
Nimechoka. Tatizo la bustani, bustani na wivu. Kazi haziishi. Ushike hiki, ushike hiki, lakini bado humalizi. Da, nimechoka. Nadia, karibu sana.
Asante.
La.
Nyanya nzuri kweli.
Mke wangu Nadia.
Be.
Kila siku huwa nakwambia naenda bustanini. Sasa hii ndio bustani yetu unayoiona. Yote unayoiona. Si unaona na matunda yameshaanza kuiva iva.
Naona.
Pako pasuka tilipo hii.
Hongera sana mme wangu. Japokuwa najua kilimo cha nyanya ni kigumu sana.
Kilimo cha nyanya kinahitaji uangalifu sana na kinahitaji umakini mkubwa. Kosa moja ni goli. Na unavyoona usipopiga dawa wadudu wanavamia. Na wadudu wakivamia maana yake tambua nyanya zote zinaharibika. Hata hii unayoiona hii. Hapo kunahitaji dawa za unga, zile sumu zote unachanganya. Yaani unakuta mambo ni mengi. Usipokuwa makini ni shida.
Sawa.
Karibu sana.
Nashukuru.
Ujisikie huru. Nyanya za kachumbari utabeba. Utabeba nyanya nyingi tu za kachumbari mke wangu.
Sawa.
Maana kila siku ulikuwa unaulizia mara kachumbari mume wangu si kitu gani?
Kachumbari.
Sasa leo umeshafika shambani nyanya zipo. Relax.
Sawa.
Utakuwa huru. Njoo uendelee kuona na huko. Haijaishia tu hapo shamba, kote kuna kuona.
Mama nakufa.
Naam. Tumwagilizie maji hata kidogo.
Mke wangu. Pumzika bwana, wewe ni mama kijacho.
Hapana, ni moja ya zoezi kwa sababu hata hospitali tunashauriwa kufanya kazi.
Eti? Okay, basi tuangalie ndoo hapa.
Haya.
Okay. Kwa mke wangu madaktari wanashauri sana mazoezi unapokuwa mjamzito.
Ndio.
Okay, basi. Ndoo hizi hapa, ndoo hizi hapa. Subiri mke wangu nakupa, wala hata usijali. Sababu umesema madaktari wanatoa ushauri basi. Mke wangu rumagia haya. Dawa ya mwisho hapa. Sijui kachoka bure tampoeni makijacho basi.
Mwanangu Pilot. Umepatwa na nini wewe mwanangu? Wewe Pilot. Una nini? Pilot. Pilot mwanangu.
Pilot. Mungu wangu we Pilot, Pilot. Mipango ya Mungu. Umeniacha peke yangu mwanangu. Wakati nilikuwa nishakuzoea.
Yaani mtoto amekufa bado ni mdogo.
Sasa Nadia, mke wangu, kesho ni siku rasmi sana ambayo nakupeleka kwa mamdogo ukaweze kumuona mamdogo pamoja na pilot.
Be, hata mimi nina shauku ya kwenda kumuona Pilot na mamdogo.
Sasa nikwambie mke wangu, pilot kama pilot, yaani ni mtukutu sijawahi kuona.
Huyo ndiye atakuwa rafiki yangu.
Wewe humjui, unamchezea pilot. Pilot ni mtukutu, ataenda kusababisha majanga majanga hapa.
Ah, wapi?
Kijacho anaendelea vizuri. Ah, karibia niitwe baba mimi. Na huyo mtoto ni wa kiume huyo.
Subutu.
Ah.
Mme wangu, kumepambazuka, safari yenyewe ni ya mguu.
Oh, kumekucha. Mke wangu. Okay, sawa. Acha tuondoke.